She's loved and feels loved doesn't struggle with submission. Mwanamke ambaye anajua kabisa kwamba anapendwa na kweli anapendwa, hang'ang'ani na kusubmit, kunyenyekea kwa mumewe. Wakati mwanamke anajua kwamba hapendwi ama hajahakikishiwa ya kwamba anapendwa na ni yeye peke yake anapendwa, ndani yake kunaanza kujengeka ile roho ya
Kaidi.
kukaidi, ile ukaidi. So with the time utapata amekaidi mpaka amekuwa rough, yani ana develop means za kusurvive because now hakuna upendo.
Haonyeshi upendo.
Mahali upendo haupo inakuwa replaced na ugaidi. Ama akijua ya kwamba, akianza kusensi ya kwamba kuna mwingine, ugaidi inaanza kuinuka.
Ni ile ugaidi ya K, ukaidi. Sababu ugaidi
Ugaidi ni hii ya wizi.
Ugaidi ni ile ya Osama. Na hii ni ukaidi.
Ukaidi.
Ukaidi,
Ukaidi. So akianza ku realize ya kwamba ni kama kuna mwingine, anasikia vile unaongea kwa simu, ama anapata ujumbe ambao mwingine alitumiwa, ama akisense ya kwamba kuna mwingine ambaye anapendwa kando na yeye, ile ukaidi inaanza kuinuka ndani yake. Utasikia anakurushia maneno makali, ukimwambia kitu anakuambia sitafanya, sita, atakuwa tu hiyo na repellent kabisa, lakini unapompenda automatically ananyenyekea.
Repellent. Mambo yote yanaenda nywe.
Zaidi vile unapenda mke wako, ndio zaidi vile ananyenyekea.
Inamaanisha kwamba usipomuonyesha ama usipomwambia mkeo ya kwamba unampenda, sasa unapeana mwanya wa shetani aingie katika hii ndoa yenu, aanze kumwambia mama, ebu anza kukaidi huyu baba. Anza kukaidi, na anaanza kutafuta strategies, anaanza kutafuta mbinu, njia za kukaidi huyu baba. Hiyo tayari shetani ameingia na anatawala kati yenu. Sasa Mungu hayuko hapo kabisa. Hata mtang'ang'ana, Mungu hatarudi. Na mwenye ameileta ni nani? Ni mwanaume huyu. Na ni shida kidogo tu kumwambia tu mkeo nakupenda, unamkiss kidogo, unamuonyesha kwa kila kitu, kwa kila njia.
Na kuonyesha huo upendo.
Na unampa time, unaongea na yeye, unampa time. Yaani sio ukiingia kwa nyumba simu nini makompyuta hiyo vitu vingine, unampa time ukae na yeye. Umwambie yeye aridhike ya kwamba umempenda kweli. Sasa ule shetani mwenye angeingia sasa ataingilia wapi?
Hawezi ingia.
Nilikuwa niongeze ya kwamba a woman feels loved wakati ambapo unamsaidia, unampatia msaada ambao anahitaji. Haumwachi ang'ang'ane peke yake. Labda ang'ang'ane peke yake kufanya vitu, ang'ang'ane peke yake kifedha, ang'ang'ane kujitafutia, ang'ang'ane, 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 ang'ang'ane. Hiyo ming'ang'ano inamfanya ahisi kwamba Hapendwi.
hapendwi.
Lakini ukifanya vitu ziwe rahisi kwake, tuseme alikuwa afue, aoshe vyombo na alete maji. Sasa unamwambia nitakurahisishia wewe, endelea kufua, uoshe vyombo na mimi nitaleta maji. Wakati una easy things for her, she feels loved. Wakati ambapo unamuondolea mzigo, kitu ambacho kilikuwa kinamfinya, anakuja anakuambia sasa hii nitafanyaje? Sasa hii how, unamwambia honey, relax. Leave it to me. Leave it to me. Kuna mwingine alifanya reverse. Ule mwanaume kwa Bible who was stressed past. Is it Ahab? King Ahab alikuwa stressed. Akakuja akashare na mke wake.
Yeah, Jezebel.
Mke akamwambia bwana relax.
You are a king.
Relax. I am here. We tulia, kula, pumzika, leave it to me. A woman also wants to hear that. Unamwambia kwamba relax. Relax honey. That one leave it to me. Na hausemi leave it to me hiyo wakati na unawacha hapo. Leave it to me, na kweli you take an initiative kuhakikisha kwamba you've done it and she has not participated but amepata msaada ambao alihitaji.
Kwangu mimi huwa natumia neno hiyo ni kidogo. Anaweza kuniletea ripoti, kuna hii, kuna hiyo, kuna, alafu anaona ni kama kitu kubwa kabisa imemkumba maishani mwake. Mimi naye namwambia, hii tu, hii kidogo.
Hii.
Naam.
Hii tutapita tu hapa, tutaishinda tu. Weka tu Mungu mbele, omba. Na Mungu atapeana njia. Na kweli tunafanya hivyo na tunapata njia ya kupita tena kwa njia rahisi. Mpaka ananiuliza, na hii ni kama ulikuwa umejua itatokea, alafu ukajua njia ya kuepuka. Yeah.
I love it. My husband makes my life so easy. Unajua mimi huwa nina vitu vingi vya kufanya. Kihuduma niko na majukumu mengi. Kando na kuwa mke wa mchungaji, I head other places and other departments. Alafu ninafanya kazi pia, na pia mimi ni mke, na pia, lakini kuna vitu amejukumika kuvifanya mpaka it makes my life easy. Wakati mwingine nimealikwa several places kuhudumu. Najaribu kutafuta scriptures kushikanisha ujumbe nini, lakini ananiambia, "Relax. Ni scripture gani ulikuwa?" Yaani yeye ni reference yangu.
Naam.
Ni scripture gani? Ananiwekea hapo hizo scriptures. Here are the scriptures.
Naam.
Saa zingine namuuliza, "Hii nilikuwa nishikanishe na hii," ananiambia, "Relax. Hii ukifanya hivi na ufanye hivi, ujumbe itakuwa okay." So it makes life so easy. Yani you feel loved. Hata wakati unatoka ukielekea kwa huo mkutano na uko na ujumbe ambao uko sure mume wako alipitia akakuelekeza. You know, it gives you the confidence.
Amechangia.
And for sure people are blessed. Una feel loved. You walk around with a lot of confidence.
Yes.
Na mwanamke mwenye anapendwa hakuna mtu humtisha.
Hakuna.
Hata kama mume wake ni mtu kadogo, yeye ana feeling tu, "I am protected, I am okay, you cannot touch me, you cannot harm me." Unajua?
Na akiongea mbele ya watu anaongea na dignity, anaongea na nguvu, anaongea na power. Watu wanamuona, "Ah, na ni mwanamke kweli huyu."
Akisimama mbele ya watu wanaona ujasiri. That is love.
Yes.
Ukifuatilia vizuri utapata kule nyuma anapendwa.
Sio ule mwanamke mwenye anafika mbele ya watu amejikunja, anaonyesha huzuni. Huyo watu wanajua tu hajapendwa huyo. Lakini huyo ako na ujasiri. Kwanza mwili iko na afya mzuri. Sauti yenyewe ni nzuri. Sababu sauti yenye huwa anaongea na bwana yake ndio tena anakuja na ilete mbele ya watu. Ile sauti tamu. Sio ile sauti ya roughness.
So wanaume tuko na jukumu kubwa kabisa. Understand that your wife needs love. Values love. Above all things, love her.
Yes.
Above all things, show her you love her. And prove to her you love every day. Si ati umwambie, kuna mwingine aliambia mke wake, "Sasa ndio nikutoe huko kwenu mpaka nikufikishe hapa kwa hii nyumba yangu.
Nilikuwa sijakupenda.
Sikukuwa nakupenda."
Sasa anaongea the past. Haongei the present.
Ama ndio nikununulie kila kitu yenye nimenunua kwa hii nyumba. TV nimekuwekea hapo uone na watoto. Sijui fridge ndio hiyo uweke vitu zako. Hiyo si upendo.
Naam.
To a woman that is not love. Kwa sababu hata kwao akienda, inawezekana atapata hivyo vitu na bora hata kushinda hivi viko hapa. Kile anakosa ni upendo.
Yes.
Ukiona tu mke ambaye alikuwa mzuri ameanza kukaidi, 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 kabla umlaumu, kaa chini ujiulize, nimependa vya kutosha? Am I showing the love? Am I expressing the love? Kabla tuende number 2, ambayo ni communication, maybe we can have
some music, eh?
A number.
Pokee. Mercy, umheshimu mume wako, uheshimu wazazi. Sasa hawa ni wazazi.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Mtu expertise.
Ile.
Sasa hujagundua.
Naam.
The ladies are calling.
The ladies are calling.
The men are sending.
The men are meaning that they are two, they are together. Aha. Yani mwingine akicheza juu, mwingine anacheza chini. Lakini wako pamoja. And that is what we are calling love, by the way.
Yeah.
I'll call, you will text. I'll do this, you do that.
Do that.
Lakini wanaume wanapenda sana kuassume.
Tukisonga mbele.
Saa ingine ana haja lakini ana assume tu, "Ah, hiyo tayari inaeleweka kule."
Naam.
Na wanawake wanajua, wanapenda ama kuexpress, kusema kweli hili linatendeka hivi.
Kando na wanaume. Unaona?
Lakini unajua kwa sisi wanafanya utofauti kidogo. Sasa unajua, by the way, najua kuna simu ambayo utapokea utasikia mtu anasema mimi niko hapa leo nimeonyeshwa upendo. Leo kwenye hii blanketi nimeonyeshwa upendo.
Ama utasikia tulipata mtoto.
Naam. Tulipata, by the way, utasikia hivyo by the way. Utasikia unajua leo tulipata mtoto. Ile upendo ambayo unajua by the way labda leo ile upendo nilionyeshwa imefanya bwana, imefanywa niko sawa kabisa.
Yes. Yeah.
Tayari matokeo yapo. Naam. Love.
Ukisikia tu mtoto unajua imejumulisha vitu mingi.
Naam.
So
Unajua upendo uliingia pale. Kuna wale wengine mtu hujifunika blanketi tofauti tofauti, lakini leo ni blanketi moja, wote wako pale ndani.
Na unajua mahali upendo uko, sawa kufunguka ni rahisi.
Aha. Naam. Wanasema hapo sava inafunguka.
Ukionyesha upendo inakuwa tu
Aha.
Password ipotee.
sawa.
Naam.
Password haipotei.
Na ndo manake Raf Kenya anasema yeye yuko ndani, lazima ambiwe haya mambo yanafanywa namna gani. Naam.
Aonyeshe upendo.
Mhm.
Akionyesha upendo.
Honestly, ni vile pastor anasema there are men, leo hii ukiwauliza hata last kuna siku kuna mwenye alituuliza last Zack, nikipeleka mkono inarushwa
Aha. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Inasukuma huko mbali.
mbali kabisa.
Naam. Aha.
It is possible haja feel loved.
Aha. Naam.
Yaani wewe unampenda but hujamuexpressia kwamba unampenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani ndio tumesema jaribu na ujumbe, kama kuongea mashairi anza na ujumbe.
Naam. Mhm. Aha. Aha.
Mkipata tu asubuhi watu wako na mulika huku ndani.
Aha. Naam. Mhm.
Hizo mulika unapigianga nani ama unangoja tu utafuliza naye?
Mhm. Mhm. Aha.
Si ya kufuliza peke yake.
Aha.
Toka tu kwa nyumba, ukifika hapo chini ni ulikuwa unaenda kibarua, mtumie ujumbe.
Aha. Sukuma ujumbe.
Soma ujumbe kwamba
You are my jigijigi. I just feel you.
inyanya, mainyanya.
My nyanya, my tomato. Aha.
Omwana mbe.
Mwana mbele. By the way, wakati anasikia vile, by the way anachanga, anahisi akisisimuka
Hivyo tu.
Eh, sasa
bwana.
You are my Britannia.
unajua anaposisimuka hiyo kuonyesha upendo inaleta grease kwa viungo kwa
Naam. Aha. Naam. Mhm. Mhm.
Yaani vile
Aha.
mwili.
nasema just
Viungo vina kwa lugha yangu ya mama tunasema viungo ni vitubuha.
Eh, basi ndio hiyo.
Yaani hivi.
Sasa minus kuonyesha love, hakuna hiyo grease.
Aha. Naam.
yaani upendo huwa ina boil,
Mhm. Mhm. Mhm.
ni kama unachemsha viazi.
Mhm.
Mm.
Ukionyesha mwanamke upendo ni kama unachemsha viazi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ukiweka moto sana kwa viazi, you know what happens?
Mhm. Mhm.
Sisi kwa Maragoli nasema kuboreka.
Mm.
Aha, ambona kutubuka.
Yaani haitakuwa na formula.
Hii inakuwa kitu kizuri tu.
Umeishika kiazi ile imeiva, imeovaiva.
Aha. Aha. Aha.
Ukienda tu kuguza hivi, pwa, bila formula.
Naam.
Yenyewe eh. Mm.
Inatubuka tu, inatubuka tu wenyewe.
So
Mm.
Naam.
weka kuni ya love, weka kuni ya love.
Aha. Aha.
Mm.
Mhm.
We ndio, we utatuliza tu.
Mhm. Utatulia.
Lakini utaulizwa hata kama haitakuwa in word, lakini utaona tu actions.
Aha, aha, naam. Aha. Utaona matendo.
Kupita pita kila saa.
Yaani Mungu atashuka tu. Unaona?
Napita pita tu.
Aha, naam.
Omwana jigiji.
Omwana jigiji, omwana nyanya, omwana tomato.
Mwana Britania.
Na wanaume wengi hufikiria kwamba kusema kupenda ni ile saa ya kupeleka mkono.
Omwana ria. Aha. Mhm.
Sasa hii mkono hii ati inaambia mwenzake
Ati mkono
Aha.
unampenda, na tangu hiyo mchana yote hukumwambia kwamba
Naam. Aha. Aha.
ama umemkwaza mchana yote,
unampenda.
Aha.
sasa usiku unapeleka mkono.
Unapeleka mkono.
Eh,
Sasa unapeleka wapi?
And some people assume
itarushwa.
Aha.
ati kama mlikuwa mwelewani, ukipeleka mkono sasa ndio
Aha. Hatuna make peace.
Munaelewanisha.
itarushwa kwa ukuta.
Mhm.
Itarushwa.
Mhm.
Si tayari mlikuwa umejenga ukuta, umeweka boundary
Aha.
Eh.
tangu mchana wote.
Aha.
Mm.
Sasa hii mkono haitaruhusiwa kupita hii boundary.
Hii mkono itachukuliwa tu, itatupwa kwa ukuta.
Naam. Mhm. Mhm.
Itaamka kama imefura.
Aha, naam.
Yeah.
Aha.
Lakini kama ulikuwa umeweka
Yes.
Mhm.
kuni ya mapenzi, mkono kama haijafika inakutaniwa hapo katikati.
Mhm. Mhm. Aha.
Ama inaletwa peke yake.
Naam. Aha.
Inachukuliwa mkono inaletwa.
Mkono unachukuliwa.
Ama inachukuliwa.
Aha.
Inachukuliwa.
Mimi yangu huwa inatafutwa, inaletwa
Inachukuliwa tu.
Naam.
karibu hapa.
Inatafutwa.
Kuja,
Mm.
Aha.
saa ya mkono imefika.
Mm.
We unachelewa.
Unauliza kwani mkono umepeleka wapi?
Naam. Aha. Naam.
Ama leo imekuwa aje mkono leo haijafanya kazi yake.
Aha. Naam.
Kwa nini?
Mhm. Mhm.
Ama ukisikia ati miguu zako ni moto, ujue wanasema uwekelee.
Naam. Aha. Aha.
Pande hii.
Aha. Leta miguu pande hii.
Yes.
Miguu zako leo ni moto kushinda zangu.
Na ni kwa sababu. Aha. Naam. Mhm.
Communication jamani.
Mhm. Mhm.
So
Sasa Sababu ulianza kuchochea mapema.
Naam.
Kuchochea napenda kutumia jambo kuchochea. Ulianza kuchochea mapema. Mapema ya mchana.
Na unajua makaa, ukitaka makaa yake, nikiwa mdogo nilikuwa
Yes.
Bas.
napanga visiki, then nawasha.
Yes.
Unajua ulikuwa unapepeta, yaani ulikuwa unachochea ndio ishike. Yaani wewe unaendelea.
Inazimika na wewe unaendelea.
By the way, mwanamke ni makaa.
Unawasha. Naam.
Ni jiko.
Mwanamke ni makaa. Aha.
So now you want to light a jiko.
Yes.
Jiko ungojangi saa 3. Jiko si gas.
Mapema, mapema.